Ripoti nayo imesomwa. Kamati ya siasa ya kata, halmashauri kuu. Imesomewa? Eh? Mbona mnajibu kiunyonge? Au nimtoe diwani kwanza msomee? CCM oye! Na mimi pia naomba nimpongeze mheshimiwa diwani. Na siku nililokuja hapa alitaka kunikabidhi ripoti kama unakumbuka. Nikamuuliza, mimi ni mpita njia tu hapa, mwenye ripoti hii ni halmashauri kuu ya kata, imesomwa? Na alikuwa muwazi na nilikipenda kitendo hicho. Aliniambia sijasoma, nikamwambia siwezi kuipokea. Kweli sio kweli? Nilikuwa nishaipokea nikairudisha, nikaambia nenda kawasomee wahusika, waibariki, waijadili. Baada ya hapo mimi ndo nitaipokea. Kwa hiyo nadhani hilo limefanyika. Kwa hiyo hiyo ni haki yenu ya msingi. Na ripoti nimeipitia Mheshimiwa Diwani, nina mambo mawili au matatu ambayo nataka hii ripoti nitaipokea, lakini nitataka unitayarishie ripoti nyingine unikabidhi isizidi Jumatano kupitia kwa mwenyekiti wangu wa wilaya. Mambo yafuatayo humu ndani sijayaona. Swala la kwanza, chukua peni Mheshimiwa Diwani, utasahau mambo mengi hapo sijaona. Mtendaji wake yuko wapi? Ah, wa mtaa yupo eh? Wa kata. Sawa. La kwanza mama, swala la mikopo sijaliona humu ndani kabisa. Nataka kujua mzigo uliokuja kata ya Mburahati ni bei gani? Milioni 20, milioni 40, milioni 400, milioni 500. La kwanza. Nataka kujua vikundi ambavyo vimeomba hela vingapi, vingapi vimepewa hela, vingapi havijapewa hela na kwa nini havijapewa hela. Unanielewa? CCM oye! Lakini nataka unipe vikundi vilivyopewa hela, uniorodheshe majina yao kwa majina. Lakini tulieni, tulieni, tulieni. Vikundi vilivyopewa hela kwa majina yao na kwa mitaa wanayotoka. Na nyie ni wambea, kwa sababu mmeniambia ripoti hii imesomwa, hamkuioni ilipokuja. Ndio nataka sasa niwatoe nyie ni wambea. Ndio maana niliuliza ripoti hii ilisomwa kwenu na nyie mliipitisha? Hayo ndio majibu sasa. Mamangu asante. Kwa hiyo mimi ninachotaka uniambie mtaa, tuna mtaa gani hapa mmoja tu hapa? Mtaa wa Barafu. Vikundi vilioomba viko 8. Majina yao uniambie. 1, 2, 8 kama X, Y, Z niambie. Wamepewa bei gani? Na wako katika kategori gani? Vijana, kina mama, walemavu. Unalisoma mtendaji? Nia na madhumuni haya nataka nijue kwa sababu kuna taarifa, kuna watu wanapewa mikopo kutoka kwenye kata, lakini vikundi vile havitoki kwenye kata husika. Kikundi kimesajiliwa Makongo huko, ana mtu wake hapa, wanakuja wanafanya utaratibu wao wenyewe, wanachukua mzigo, wanaondoka. Wahusika wa kata pale hawapati mafanikio yao. Naeleweka eh? Sasa unitayarishie hiyo, mimi bado niko kata hapa. Nikimaliza nakuja kuwasomea vile vikundi, alafu mniambie kweli vipo au hakuna.